Yeye anakuita, yeye anakuita, yeye ni mwaminifu wake, yeye ni mwaminifu wake, yeye ni mwaminifu wake, yeye ni mwaminifu wake.
Njoo, njoo kwa Yesu, anakuita mama, anakuita baba. Yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu wa haki. Yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu wa haki. Anaita, anaita kwa upendo, anaita, anaita kwa huruma. Alikufa msalabani kwa ajili yako baba, aliteswa mengi kwa ajili yako mama. Hata mate walimtemea, wakamdhihaki, wakampiga sana, wakampiga Yesu, na miiba kichwani mwake aliwekwa. Ni huruma, damu nyingi ilimwagika kwa ajili yako. Ndiyo maana leo anakuita Yesu, ndiyo maana leo anakuita Baba. Njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu.
Yeye anakuita,
Yesu anaita kwa sauti, sauti ya upole.
yeye anakuita, yeye ni mwaminifu wake,
Yeye ni mwaminifu wa haki Bwana,
yeye ni mwaminifu wake, yeye ni mwaminifu wake,
ni mwaminifu Yesu. Oh, Yesu ni mwaminifu wa haki.
yeye ni mwaminifu wake, yeye anakuita,
Toka kifungoni mama, toka kwenye mizimu baba, kimbilia kwake Yesu leo.
yeye anakuita, yeye ni mwaminifu wake, yeye ni mwaminifu wake, yeye ni mwaminifu wake,
Oh, yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu sana Yesu.
yeye ni mwaminifu wake.
Ni kweli umeteseka sana, ni kweli umekataliwa, hata mke kakukimbia na mume naye kakutelekeza. Ni kweli we mwanafunzi, tangu wazazi wako walipofariki, ndugu wamegawana mali hizo, ndugu wamegawana mali za wazazi wako. Usilie, futa machozi, yupo Yesu, baba wa yatima. Usilie mama, futa machozi, yupo Yesu, mume wa wajane. Kwa sauti ya upole anaita, kwa sauti ya upole Yesu anaita, anasema njoo, anasema njoo, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha.
Yeye anakuita,
Yesu anaita kwa sauti ya upole.
Yeye anakuita, Yeye ni mwaminifu wa haki.
Yeye ni mwaminifu wa haki Bwana,
Yeye ni mwaminifu wa haki.
ni mwaminifu Yesu.
Yeye ni mwaminifu wa haki.
Oh.
Yeye ni mwaminifu wa haki.
Yesu ni mwaminifu wa haki.
Yeye anakuita,
Toka kifungoni mama, toka kwenye mizimu baba, kimbilia kwake Yesu leo.
yeye anakuita, yeye ni mwaminifu wa haki.